Subscribe Miujiza TV.
Mambo vipi wa Tanzania bana, mimi naitwa Sale Classic, nyuma kamera yuko Biva Praise. Leo tumekuja mitaa ya Mbagala Zakhem kuweza kuangalia. Tunajua jitihada kubwa zinafanywa na taifa letu kuhakikisha tu juu ya masuala ya michezo yanatupa maendeleo na kuikuza zaidi na zaidi na kuifanya ijulikane zaidi na zaidi Tanzania. Leo tutakuja hapa kuzungumzia na wadau mbalimbali kuhusiana na AFCON ya 27. Sio mbali bana hapo. Kwa hiyo tumekuja hapa Mbagala kwa lengo, nia na mazumuni kuweza kuja kuzungumza na wadau mbalimbali wana soka na wana Tanzania kujua haswa wameichukuliaje hii hatua ya kuja Lineo katika Tanzania kama tulivyomuona waziri mwenye zamana alivyofanya. Bana, hebu naomba tuende zetu tukaangalie wadau wanasemaje juu ya ujio huo. Basi mambo vipi?
Safi pia.
Bana, hii Miujiza TV leo imekuja hapa kwa lengo, nia na mazumuni kuweza kukutembeleeni kama ni kijiwe kimoja ambacho kinajulikana sana hapa Zakhem cha bao. Kwanza nikupeni hongera kwa sababu mnacheza bao vizuri sana.
Asante sana.
Bana 27 hapo sio mbali, tukiwa hai tunaona nchi inajiandaa juu ya swala la AFCON, lakini hata sisi wananchi tunajiandaa pia kusikiliza AFCON inakuwaje. Wewe unaizungumziaje hii?
Ninachozungumzia kwamba tupo tayari kuipokea AFCON na tunamshukuru, tumuombe tu Mwenyezi Mungu panapo hai kama unavyofikiria tunavyofikiria serikali inafanya maandalizi, basi na wananchi sisi tupo kwenye maandalizi ili tuishangilie timu zetu au tuzishangilie timu zote ambazo zitakuja kwenye AFCON ikiwemo ni wenyeji sisi ni wa Tanzania, na tutashangilia kama Watanzania na tutashangilia kama tuko nyumbani. Timu zozote ni zimeshafika nyumbani kwetu, hazina shida.
Bana, tutashangilia kama tuko nyumbani, au sio bana? Lakini unaonaje juu tunaona waziri mwenye zamana anafanya kazi kubwa kumwita kama Fernand ndani ya Tanzania sio kitu kidogo. Je, unaizungumziaje hiyo ujio wa Fernand, vipi inaweza kuwahamasisha Watanzania?
Hilo kwa kweli ni itakuwa ni chachu katika upande wa michezo, na tunamshukuru sana kwa changamoto za nani uendelezaji wa michezo kwa nchi yetu ya Tanzania. Umeona, tunamshukuru sana na ni bado aendelee kufanya kwa sababu inakuwa ni chachu, na pili ni sisi tunajifunza, na la mwisho kwamba tukiangalia yeye anaendeleza kwenye michezo, lakini na sisi tupo nyuma yake, hatuna shida.
Bana, wewe ndio waziri mwenye zamana unaendeleza kwa michezo na sisi pia tuko nyuma yako, na sisi Miujiza pia tuko nyuma yako, na wananchi wenyewe wamewasikia juu ya kazi kubwa na nzuri unayoifanya bana. Sisi ni Miujiza TV, Sale Classic ndio jina, lakini hebu mwambie pia wananchi, wewe jina lako ni nani?
Mimi jina langu naitwa Ahmad Rashid, na Kambagara Kibonde Maji. Na mtu wa michezo sana, napenda mpira. Wakati nipo katika utoto utoto kidogo nilipenda sana kuwa golikipa.
Ah, goalkeeper kabisa.
Nilikuwa golikipa mzuri sana.
Bana, sisi tunakushukuru kwa hicho ulichokizungumza.
Mimi naitwa kwa jina la kimichezo au la kimaarufu naitwa Mzee Bin Isa, lakini mimi ni jina langu Ahmad Isa.
Sawa.
Tupo hapa katika michezo hiyo ya bao ambayo hata Mwalimu aliienzi. Kwa hiyo tupo hapa na tunaomba kama kutakuwa na uwezekano huyo waziri wa michezo aweze kutuboresha ili mradi tuwe na michezo mingi sana. Naamini baada ya kazi tunaweza tukatoka tukaa katika michezo tukajumuika pamoja na kijamii.
Hiyo ndio Tanzania ina michezo mingi sana ambayo inapatikana ndani ya Tanzania. Ipo michezo pia ya kiutamaduni, kuna drafti, lakini hapa pia pana bao. Tunategemea pia kuanzisha ligi mbalimbali ya bao. Naamini kwamba lakini kwanza sasa hivi tumekuja 27 sio mbali tukiwa hai Bimusa.
Basi mimi nasema karibuni sana kwenye hiyo 27 ili mradi tuje wote tuje kukutana, mshuhudie kwamba na kweli sisi michezo tunaienzi namna gani na tunaipenda kiasi gani, lakini tunakosa tu jinsi ya kuweza kuwezeshwa tukaweza kuendelea zaidi, kwa sababu wenzetu michezo wanakwenda mpaka Ulaya, wanakwenda mpaka wapi, wanacheza hivi, lakini sisi mchezo wa bao au michezo hii ya draft ni wachache sana ambao tunaweza tukapelekwa Ulaya au tukafikia hatua.
Na 27 hapo tunaona kuna maandalizi Tanzania inafanya ya AFCON. Sasa tunamuona waziri mwenye zamana anafanya jitihada kubwa sana kuweza kuhakikisha AFCON inakuwa hit na AFCON inakwenda viral kabisa. Tulimwona alimleta Fernando hapo. Je, kuna chachu gani ambayo baada ya kumleta Fernando tutapata faida gani kama ni nchi ya Tanzania?
Mimi nasema kwamba kwanza yakishafikia hatua hiyo, basi mimi naamini kabisa kwamba Watanzania tutakuwa tumesonga mbele katika misingi ya kimichezo, kwa sababu hata nchi za wenzetu watajua kabisa kwamba Tanzania nayo sio haiko nyuma, wapo uwezo katika kutushindanisha na tukaonekana kwamba sisi vitu gani tunavifanya, na wakatuheshimu vile vile, au wakatuweza kutujumuisha katika mambo yao ya kimichezo.
Sawa sawa. Sasa unatoa wito gani kwa raia eh? Raia tunawaona kwamba tayari wapo hot na wanasubiria ile 27 tukiwa hai. Unatoa wito gani kwa raia kuweza kuambia juu ya AFCON?
Mimi nawashauri sana swala hilo liwe sana katika moyo wao, yani siku hiyo 27, yani waweze kuifikiria kwamba siku hiyo ni kama mtu atakuwa hana kazi zile za umuhimu, basi tujumuike pamoja kuisherehekea siku hiyo, ili mradi wote tuweze kufanya kazi, kuweza kushughulikia swala hili la kimichezo.
E bana, huku raia huku wananchi wanaisifia sana serikali kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanaifanya juu ya kukuza michezo. Tunaona serikali ilikuwa inakuza michezo kwa njia tofauti na kuweza kuipromote, ukiacha lile goli la mama, lakini juu ya sasa hivi pia tunaenda. Bana Binisa, nikushukuru kwa kunipa muda wako bana.
Basi mimi nashukuru sana kwa kuweza na nyie kuchukua muda wangu.
Kijana naona anafurahi bana. Kijana, jina lako nani bana?
Hata na mimi mzee umri huu kijana. Naitwa Suleiman Mabao bwana.
Wewe bado kijana bana.
Hapana. Hapana.
Mzee unampiga nyingi nini hapa? Naona ameamakia maki.
Lakini mimi sio kijana bwana.
Sio kijana.
Kwa umri wangu mimi sio kijana. Kwa sababu yeye kapero. Kwa umri wangu mimi sio kijana bwana.
Bana, unaizungumzaje AFCON 27?
AFCON itakuwa mzuri. AFCON tuna Mwamnyeto, tuna nani? Tuna Damaro.
Ndio.
Kwa nafikiri kwa upande wetu kwa mwaka huu AFCON itakuwa mzuri. Kwa uwepo watu tuliokuwa nao. Damaro si Mtanzania sasa hivi? Nasi yupo kwenye AFCON? Basi mwaka huu tutafanya vizuri.
Bana.
Sana.
Tutafanya vizuri.
Tutafanya vizuri sana.
Bana, tutarudi tena hapa, lakini ndio lengo letu kufanya vizuri. Unaambiaje sasa wananchi juu ya mwitikio wa AFCON?
Wananchi gani? Maana yake unajua kusema wananchi unasema Yanga.
Tukisema wananchi, yani wewe unaisha kuona una matatizo bana.
Ukisema wananchi inajulikana Yanga.
Yanga vipi?
Ndio, wewe
Wale waliokuwa Simba wale
wa Tanzania.
Wa Tanzania. Jamani, kuna wananchi alafu kuna mwananchi alafu kuna wenye nchi.
Ukisema wananchi hapa. Kwani si kuna timu ya wananchi? Timu gani?
Hapo hebu tusaidie.
Nakuuliza wewe sio umetikia ehe.
Bana, Watanzania wanawaambiaje kiujumla Watanzania
Katika lipi?
katika AFCON ambayo Mungu akitujalia 27 tunakwenda huko?
Of course sasa inajulikana Tanzania kwanza ni mtu wa mpira. Na ndio maana ukiangalia sisi na tunapataga promo nyingi sana katika nchi yetu. Of course kutoka FIFA, CAF, kutoka na sisi tumeonekana tu watu wa mpira. Kwa sisi tushapewa kipaumbele hicho kama sisi watu wa mpira, basi ni vyema tuendeleze tamaduni yetu ile ile. Of course inapoanza tujitokeze viwanjani kwa wingi pasipokuwa na kuangalia timu hii sijui imetoka wapi toka wapi, tukijua tu kama hii bwana leo mechi inaenda kucheza ya AFCON ipo Tanzania, basi tujitokeze kwa wingi tukasupport, kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Na ndio maana hata CAF wenyewe wametukubalia kuleta mashindano hapa, wametuona kabisa Tanzania, kwa sababu hizo ndio hata hizo nchi unazosema wewe, Uganda wapo, tupo na Kenya, lakini hao je wamepita mgongo wetu sisi yani. Wameonekana kule bwana, pamoja na hao hapo na hao hapo, lakini kule kuna Tanzania. Ndio maana tukapata sisi hicho kibali. Kwa hiyo kibali hicho mimi tutumie fursa yetu vizuri.
Bana, hayo ni maneno ya kijana nilimwita, lakini akasema sio kijana ni mzee. Tutumie fursa vyema, ziko nchi nyingi sana, lakini sisi ndio tuliopata fursa. Lakini nimepata tetesi kidogo eti wewe upendi kucheza karata, unapenda hili bao eti vipi?
Kupenda?
Unapenda kucheza huu mchezo wa bao, lakini karata
Karata bwana Mdangeso, unajua hata maneno yake yenyewe nakupoa hapo kwenye nani, unasikia mtu kala mavi, sasa mavi analiwa.
Au umeolewa?
Umeolewa.
Umewahi kuolewa kwenye karata?
Na sijawahi kwenda kucheza. Sipendi. Sijawahi kucheza. Sijawahi kucheza, ndio maana sipendi mambo kama hayo.
Ndio maana kuna msanii akasema mimi bana mchezo anaupenda bure bure au vipi? Yeye hapendi kucheza karata, anaogopa kuolewa. Lakini wewe unakula mbele na nyuma.
Oh, hamna. Hamna, sio upo hapo naona. Hawezi kula mbele na nyuma.
Bana, nashukuru sana bwana.
Nasikia tu kuna mashindano ya AFCON ndio tunasubiria tusikilize kinachoendelea.
Na mzee wangu, kuna kombe nalo mzee alisema yeye analisikia, na wewe sijui unalielewa.
Japo kuwa mimi sihusiki na nini, nalisikia sikia, lakini ukiniuliza maswali zaidi nitateleza.
Basi mimi nashukuru mzee, unalisikiaje hili kombe la AFCON?
Kama nilivyokueleza mwanzoni, unajua sisi wengine umri umeshakwenda, huwa anaingia na kutoka. Unaweza kusikiliza habari alafu baadaye hata ukija kuulizwa kama hivi, basi pointi zako zote zinapotea. Unajua mambo na wakati mwingine anakwenda na umri. Ndio kama ninavyokuambia, ukiangalia umri wenyewe huu, alafu kuweka kumbukumbu barabara umweleze mtu mpaka akuelewe, inakuwa na ugumu wake. Lakini navyojua tu AFCON kuwa inakuja, kama nilivyokuambia mwanzo, ndio tunaisubiria. Kwa hiyo kama kuna maelezo zaidi, kwa kweli nitashindwa kueleza.
Bana, mimi nashukuru hivyo mzee ndio anavyosema. Mimi naitwa Saleh.
Mimi naitwa Omar Mikidadi.
Bwana Omar Mikidadi, tunakushukuru, lakini unawaupaje ushauri vijana juu ya AFCON? Ingawaje umesema huwezi kuzungumza kwa upana, lakini ushauri, kwa sababu tunahitaji mishauri yenu ili tuweze kuendelea. Unapoona wewe hata kama utakuwa umekaa, basi ni pakubwa kuliko yule kijana anayotembea. Unawaambiaje?
Mimi cha kuwasisitiza tu vijana, unajua huu wakati tuliokuwa nao ni wa vijana, na duniani hapa vijana ni wengi kuliko wazee. Kwa hiyo nawashauri tu wa vijana, hivi sasa mpira ni ajira, kama tunavyosikia nchi nyingine huko, mnamkuta mchezaji anapata mshahara kumshinda hata rais wa nchi. Kwa hiyo ninachowaeleza kuwa vijana wasisahau na elimu vile vile, kwa sababu na kusoma kuna umuhimu wake. Kwa hiyo ukiwa katika michezo usisahau kukumbuka na elimu. Kwa hiyo ninachowashauri tu wafanye elimu, wapate elimu nzuri, wacheze mpira ili na sisi wazee wao tunufaike na masuala yote ambao watakuwa wanayapata, na sisi wazee tunajua tutapata kutoka kwao.
Bana mzee ndivyo anavyotupa ushauri. Ni maneno mazito sana ukiyasikia, sio masihara hayo, lakini aliwaambia jamii au aliwaambia vijana. Serikali tumeona imefanya jitihada kubwa sana kuendelea AFCON, maana matayarisho makubwa sana. Sasa je, pia unawaambiaje serikali juu ya jitihada zao wanazoziendelea?
Mimi ninavyojua AFCON kama sitakosea ni nchi tatu, au sio hiyo? Ni Tanzania, Kenya na Uganda. Mimi ninachotoa ushauri wangu tu kuwa, yani tunaelezwa kuwa viwanja vinajengwa, nafikiri viwanja viwe bora kama vinavyokuwa wenzetu wa Morocco, kwa sababu Morocco pale mpaka hivi sasa wanataka hata kombe la dunia liende pale, lakini ndio hajapata nafasi kama alivyopata Afrika Kusini. Kwa hiyo na hizi nchi zetu tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, tufanye viwanja vipendezi, waje watu hapa wajione kuwa wako Ulaya na wako Afrika.
Subscribe Miujiza TV.